Nimepokea email, nimepigiwa simu na wawekezaji wakuu wa hii kampuni kutoka Marekani. So wananiambia wakiangalia database yao wanaona kabisa kila kitu kimecorrupt, vitu haviko sawa. Ni nini ambacho kinaendelea ofisini kwa sasa?
Boss, unajua mimi sio mbea wa ofisi eh? Lakini toka umeondoka bosi Drana amegeuza ile ofisi kuwa ya starehe. Hakuna mwanamke ambaye hajaingia pale, mfupi, mnene, mwembamba, mpaka na vitoto vya shule.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh.
Kuna siku moja aliingiza huyo dada, ofisi nzima ilikuwa inanuka ngono. Ninachoshukuru hakuna wageni walikuja. Ilibidi niende dukani nikanunue spray nipulizie. Sijui ilikuwa, yani sijui huyu, yani Drana amekuwa kama Baitazari hivi. Yani ofisi amegeuza kama dangulo. Imefika muda, unajua sisi, mimi ni mdogo, siwezi kumwambia kitu. Wewe haupo, mimi umbea siuwezi. Lakini sijui ilikuwaje ukamwamini yule mshikaji. Yaani sijui ilikuwaje ukamwamini Drana kumwachia ofisi. Yaani kiukweli ofisi yetu hamna kona ambayo wanawake hawajui. Bosi Drana anafanya mapenzi mpaka chooni. Bosi Drana anafanya mapenzi mpaka juu ya meza, yani nuksi kila mahali. Ninavyokuambia hivi, hata kule store kule kuna vifaa hamna, hela hamna. Ukija ofisini saa hizi utaona hata appearance ya wafanyakazi hawana hata furaha, hawana raha, kwa sababu mambo hayaendi kama ilivyokuwa zamani. Kila kitu kiko corrupted yani. Sijui kwenye upande huko wa mahesabu sijui, lakini mpaka imefika mahali hata store vitu hamna, hata vifaa vya usafi. Kweli bosi, mimi siongee sana, ila bosi,
Time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi, time of love, time of love,
unajua siongei hivi kwa sababu tu nimepata chance ya kuongea na wewe leo, ila ona Mwenyezi Mungu alikuumba bosi.
of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi.
Wewe ni mzuri, yani una mvuto bosi.
Okay, asante.
Nashukuru. So, nachokuomba, fuatilia kila kitu, fuatilia kila kitu, alafu nipe mrejesho. Sawa?
Kaka. Salama kidogo za huko. Huku sio nzuri sana kakaangu. Kakaangu, unajua mjomba wako amebadilika sana. Ndiyo Drana. Drana sasa hivi nikimpigia simu apokei. Na siku akisema amepokea, maneno anayonipa mie kaka. Ananijibu maneno makali. Sijui ni kwa nini. Sijui kakaangu. Acha nilie kaka, naumia. Amesahau mimi nimemsomesha kwa shida mpaka amefika pale. Anajua mimi mamake nimehangaika jinsi gani nilivyohangaika. Toka babake amekufa mimi sina msaada yoyote kakaangu. Lakini nimempambania kwa sababu nimeona yeye ndio mtoto wa pekee, mtoto wa kiume. Yeye ndio ukoo. Sio hivyo kakaangu, nalia kwa uchungu. Hamna. Kaka, nalia kwa uchungu. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa kaka. Alafu kingine Umi. Amekuja. Hata sijui anafanya kazi gani. Si unajua yule akipotea amepotea. Kapendeza. Yule binti kalelewa bwana. Watu wanasema eti watoto wa kike sijui ni hasara sijui nini. Hapana. Hii hasara ni ya kwangu mimi. Mtoto watu kazaliwa bwana. Alhamdulillah. Kwa nini mtoto wa mwenzio kama anafanya vizuri usimsifie? Haya kaka yangu, kingine basi nitaka nikwambiaje? Hebu mpigie mjomba wako.
Kakangu Duma, kwanza kabisa nipende kukushukuru kwa ajili ya ushauri wako ulionipatia. Kiukweli sasa hivi nafurahi na enjoy na mahusiano niliokuwa nayo. Kiufupi ni kushukuru sana sana sana. Usingekuwa wewe, sidhani kama ningekuwa na furaha mpaka sasa hivi.
Doli, hongera sana. Ila kwa upande wangu kila kitu kimecorrupt. Yaani kuanzia mambo ya ofisini, mambo yangu ya mapenzi, yote yamekwenda vibaya.
Hebu ngoja kwanza. Hivi kaka Duma, hivi kwa sasa una mahusiano na nani? Maana sikuelewi. Siku ile ulikuwa unamtaka Pipi, mara Sabrina, na sidhani kama ulimwacha Salama. Alafu pia ulikuwa una Sasha. Nikasikia tetesi kuwa unamtaka mke wa mganga wa kienyeji. Hivi kakangu utabadilika lini?
Doli, wewe ni dada yangu wa hiari na sio ndugu yangu. Kwa hiyo niache.
Lakini sio kwa ubaya. Nakushauri tu.
Sihitaji ushauri wako. Ningehitaji ushauri wako ningekufuata nyumbani kwako nikuombe ushauri. Kwa hiyo tafadhali tuheshimiane. Usivuke mipaka. Naomba uijue mipaka yako kwangu. Umenielewa vizuri?
Aya. Basi mimi nikuache.
Sawa, nenda.
Time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi. Time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi.
Takunichanganya. Nyoko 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 nyoko, fyoko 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 fyoko. Sasa kama kwako kwenda vizuri mimi na nini? Shakushauri kaishi huko na ujinga nzio.
So Kendra, inafika kipindi mimi nakubaliana na usemi wa wahenga, changamoto ni fursa.
Time of love, time of love, baby.
Kwenye maisha unapoteza kizuri ili upate kilichokuwa bora.
Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi.
Mwanamke ambaye nimekuwa nikimwota mara zote, mwanamke wa ndoto zangu,
Time of love, time of love, baby.
ndiye huyo ambaye niko naye sasa.
Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi,
Kendra, ni bora kuliko wote niliokutana nao. Sasa kwani kuna ubaya gani Kendra
muda wa mapenzi.
ukachukua nafasi ya Sabrina? Kwa sababu hata pale unapoishi mimi ndio nilikuwa namlipia.
Time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi.
Kwa hiyo my unaonaje tumtoe Sabrina? Hiyo nafasi uchukue wewe,
Time of love, time of love, baby.
upoze wangu mtima
Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi.
na ifaidi lako wewe, nao ndio utakuwa mpenzi wangu Kendra.
Time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi. Time of
Oh. Oh.
Wewe unanichukuliaje mimi? Hmm? Sikia nikwambie Drama. Mimi sio wanawake wako uliowazoea na wala mimi sio malaya. Sijui unanielewa? Nimekuona muda mrefu sana. Umeanza kunishika mara mapaja, mara kutaka kunikumbatia. Nimekaa tu na kuangalia. Hivi wewe ni mtu gani ambaye hujiheshimu?
Kendra,
Unarudia tena vile vile. Sikia nikwambie wewe, mimi sio Sabrina kabisa. Hii ni ngoma nyingine. Alafu mimi sio type zangu yani. Yaani mimi sipendi wanaume ambao wanapaka paka mabrichi hivyo masharuba masharuba. Mimi sio type yangu kabisa. Mimi napenda wauni. Eh? Wewe unanichukuliaje wewe?
lakini mimi nishindwe kujizuia kwako Kendra. Sio mimi, ni moyo. Wewe ni adhibu vyovyote utakavyo. Nipige tena Kendra, piga Kendra. Mimi nakuahidi kukufanyia mambo mengi, kukupa kila kitu, pesa, kuliko hata vile nilivyokuwa nikimpa Sabrina. Mimi nataka tu mtoe Sabrina ubaki wewe. Hata zile pesa ambazo nilikuwa nampa Sabrina, nikupe sasa hivi kabisa kwake.
Inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha mapenzi yangu. Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda seio.